Hauwezi ukaishi maisha kama hayo miaka yote, maisha mabaya, kung'ang'ana, kufinyiliwa. Kuna time Mungu anatembeleanga wale wanaompenda na anapigana na adui yao, anaondoa magonjwa juu yao, anawaondolea madeni, anawaondolea mikasa na anawafanya kuwa huru. Na siku za hivi karibuni atakutembelea na atakufanya kuwa mtu wa baraka katika nchi ya Kenya na dunia hii yote kwa jina la Yesu. Amen. Yakobo hakujua, alizoea taabu. Yakobo alizoea kung'ang'ana, alizoea kupata vitu vyake kwa nguvu. Yakobo alikuwa anakuibia. Kama ni simu Yakobo alikuwa nayo, alichomoa mtu kwa mfuko. Ai, hapa hakuna. Kama ni nguo nzuri Yakobo alivaa, alinyang'anya mtu. Kama ni pesa alikuwa nayo, alienda mahali akadanganya, akasema haki, msisaidia, nimeisha. Ni nini? Mke wangu mahali yako anataka kujifungua for emergency, nipeeni pesa. Kumbe hakuna mke anajifungua. Yakobo alikuwa mjanja, lakini siku moja Mungu akamtembelea, akamuondolea ujanja na akamfanya kuwa pure man of God. Hata wajanja wanabadilishwa na Mungu na wanakuwa prophets, wanakuwa blessed people. It is my prayer, katika area yote ya maisha yako Bwana akutembelee na akubadilishe, na watu wakujue ukiwa mtu msafi, mtu mpya, mtu aliyebarikiwa na Bwana. Maana kuna nyakati ambazo Mungu ameandaa kuwatembelea watakatifu wake, akutembelee. Alitembelea Elizabeth, akamtembelea Mary na akaleta habari njema kwao. Mary akiwa ameketi tu hivi akaona malaika ametoka, akamwambia, salamu Maria, umejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Ama hiyo ni sala ya dini. Akamwambia umepata favor. Amen. Utamzaa mwana ambaye atakuwa mkombozi kwa mataifa yote. Mary akashangaa, akasema itawezekanaje na mimi sijui mwanaume? Akamwambia wingu litakushukia na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu utapokea ujauzito. Story ya Mary ikabadilika. Elizabeth, Bwana Yesu asifiwe. The same, akatembelewa na Mungu, story yake ikabadilika. Mama aliyekuwa mzee akijua ya kwamba atamaliza hana mtoto, atamaliza akiwa hana chochote, akapokea habari njema ya kwamba atazaa nabii ambaye ataenda akitangaza habari njema, ataandaa njia mbele ya Masihi, akiwaambia watu tubuni dhambi zenu, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ambia Elizabeth alismile, akasema kama katika uzee wangu Mungu anaweza akanikumbuka, hakika kuna Mungu anayeishi. Dada yangu na ndugu yangu, na kuongelesha leo na kuambia kwamba hautadumu katika mazingira kama hayo milele. Kuna kuanga na season ya kutembelewa na Mungu na anabadilisha maisha yako. Wale hawana furaha anawapa furaha, wale hawana amani anawapa amani. Na ninaomba msimu wako wa kutembelewa isikawie, iwe ya karibuni, hivi karibuni. Amen. Wale hawana pesa anawapa, wale hawana kazi anawapa kazi, wale ambao hawana huduma anawapa huduma. Ni nani alikwambia siku moja utawahi imba kwa madhabahu? Ni nani alikwambia ni siku moja utawahi shika microphone na ukahubiria watu? Hata hukuwahi fikiria, but inafikanga a certain season Mungu ana release upako wake juu yako, neema yake juu yako, mpaka unabaki na mshangao, unajiuliza, je, ni mimi?
Amen. Na anatenda mambo makubwa. Akamtembelea Elizabeth, akamfanya kutabasamu. Ninaomba Bwana atembelee katika nyumba yako, atembee katika boma lenu, avisit siku moja, ulimwengu wote ukujue. Sema amen. Elizabeth was old and beyond her years of childbearing. She thought yet the Lord visited her and gave her a pregnancy. Tuna watu mmekata tamaa mkisema ya kwamba Mungu ni kama amechelewa. Si ajabu utarudi shule ukiwa na miaka 45 na ugraduate ukiwa na 52. Sema amina. Na ukuwe president wa hii nchi ukiwa na miaka 59. Ai, basi hiyo prophecy si ya kwako. Ni maana umenifanyia hivi, eh? Yaani pastor, ni ukweli, inawezekana. Kuna umekaa ukasema shule it is over, mambo ya maisha it is over, lakini kahappen Mungu akakutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Malaika Gabrieli aliwatembelea akiwa katika special mission katika siku hiyo kule Nazareth, na akamwambia Mary, wewe, somebody shout amen. Sema amen. Bwana atakutembelea. Bwana bado anatembelea watoto wake. Alimtembelea Elizabeth na atatutembelea. Alitembelea kanisa la kwanza, bado atatutembelea. Amen. Alitembelea Abrahamu, alitembelea Yakobo, alimtembelea Danieli. Sometimes ataacha ukae mahali ni kama umefika mwisho. Hapo ndio mwanzo wa Mungu. Angalia jirani yako, mwambie mwisho wako ni mwanzo wa Mungu. Baba anasema yeye ni Alfa na Omega. Mahali ambapo naona umekwisha, mahali ambapo naona sasa hapa Mungu asipokuja unaenda, hapo ndipo anakutembelea. Alimtembelea Danieli akiwa katika tundu la simba, ni kama ataliwa, na hapo ndipo Mungu alimtembelea, na ikawa mwanzo wa kuinuliwa kwake, ikawa mwanzo wa kuheshimika kwake, ikawa mwanzo wa kupokea mamlaka, ikawa mwanzo wa kuwa mwangaza katika nyakati zile, katika ufalme ule. Mungu aliwatembelea watakatifu wake katika kila msimu, hakuwaacha wakamaliza vibaya. Na ndio nimekuja nikwambie, haijalishi mwanzo wako, lakini mwisho wako inajalisha sana. Bwana asifiwe. Leo unaweza anza kuja kanisani ukitembea miguu, unaweza kuja kanisani ukinyeshewa, unaweza kuja kanisani na challenges fulani, lakini kuna siku utaendanga vizuri, utakuwa unaabudu Mungu. Anza na watu wake hivyo, na ukasema kuna time ambayo nilikuja kanisani nikinyeshewa, but nowadays mvua ikinyesha inanyeshea gari, sio mimi. Na hapo ndani ya gari kuna joto, hapo ndani ya gari kuna fridge, ndani ya gari kuna bluetooth. Ambia jirani yako mzee, unajua gari iko na bluetooth? Kwanza bluetooth ni nini? Mwambie tu ni bluetooth. Gari iko na bluetooth, yaani meno ya blue iko hapo ndani ya gari. Badala wewe utafune, gari ndio inatafuna. Somebody shout amen. Na hawa watu wote walikuwa katika challenge, lakini Bwana hakikisha ya kwamba hawatamaliza na majonzi, hawatamaliza na hali zao gumu, watamalizia vizuri. Na Mungu alitenga season ya kuwatembelea. Na naona hivi karibuni Bwana atakutembelea. Sijui atakukuta njiani ama mtakutania kwa Kwa kishagi, ukienda kushaga unga, ama mtakutana supermarket, ama mtakutana kule kwa mto ukiteka maji, mtakutana pale na atabadilisha maisha yako. Alimtembelea mwanamke Msamaria akienda kuteka maji, akamwambia, mama, nipe maji ninywe. Mama akamwambia, sisi wa Samaria na Wayahudi hatuchangamani. Yesu akamwambia, mama, ungalijua anayekuomba maji, muomba yeye akupe maji, usiwahi ona kiu tena. Mama huyo hakujua ya kwamba ni wakati wa kutembelewa kwake. Kufumba na kufumbua, maisha yake ilibadilika. Ninaomba Bwana akutembelee msimu huu wa mwezi na msimu huu wa mwaka. Uendange ukitabasamu ukisema, zamani nilikuwa hivi, lakini Bwana alinitembelea siku moja, akanibadilishia jina, akanibadilishia mazingira, akanibadilishia maisha, akanipatia hii, akaniondolea hii, na leo hii namtukuza Bwana. Haleluya. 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 I prophesy over your life. This month you will praise the Lord. Nasema mwezi huu utamsifu Bwana kwa maana amekutembelea. Hii mwezi Bwana atakutembelea na atakunyeshea baraka katika maisha yako. Leo mnaniambia tu hivi, mnaniambia pastor, hey, Bwana atanitembelea. Sema amen. Amen. The Lord will visit you and release everything that you need to be great. Tuna vitu ambavyo tunahitaji katika maisha ili tukue wakubwa, si ni ukweli? Amen. Tuna vitu ambavyo tunahitaji ili tuheshimike. Bwana anapokutembelea atakupatia ili tukuheshimu. Ni vitu kama gani? Uponyaji, vitu kama fedha, vitu kama jina nzuri, kukuunganisha na watu wakubwa. Vitu hivi ambavyo ukipokea tunaanza kukuita mheshimiwa, tunaanza kuja kwako kwa mpango. Angalia jirani yako, mwambie kuna vitu unahitaji, tuna milango unahitaji ifunguke, tuna watu unahitaji wa kurecognize ili ukuwe mtu mkubwa. Tuna watu wasipo recognize, my friend, utabaki raia. Kweli ama rongo? Leo hii tu Mrs. Deputy President akurecognize na akwambie from today utakuwa my personal assistant, utakuwa unabeba kibeti changu. Ushakuwa, utakuwa ushafika. Amen. Utakuwa mtu kienda kwa mikutano, ambassador wa Korea ameketi hapo na wewe umeketi hapo. Si ni kweli? Yaani hapa leo mnanifanyia hivi. Sema amen. Nasema Bwana atakutembelea na atakupatia vitu vyote ambavyo unahitaji ili ukuwe mtu mkubwa. Amen ni ya mtu mmoja na apokee kwa jina la Yesu. Na leo tutaomba hivi. One of these days Bwana akutembelee kwa boma yako, akutembelee pale kazini, akutembelee kanisani, akutembelee hata ukiwa kwa matatu, akutembelee ukiwa nyumbani, na abadilishe historia ya maisha yako, akubadilishie mazingira. Tuna vitu umetamani, tuna maisha umetaka Mungu akupatie, tuna mambo ambayo umeona kwa wengine haujakuwepo nao, lakini afika mahali anapokutembelea Mungu anakupatia hivyo vitu ambavyo umetaka, pia zaidi ya vile watu walikuwa wamekuwa navyo, na unakuwa mheshimiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kama tunaelewana, sema amen. Alimtembelea Abrahamu akambariki, akamtembelea Sara akawabariki na Abrahamu wakacheka. Sara akasema, Mungu amenitendea kicheko, nitacheka pamoja na wale wasionijua. Mwaka huu utacheka. Ukiwa katika madhabahu utacheka. Ukiwa tu pale njiani utasema Bwana amenitendea, utacheka. Ukiwa tu pale kazini unajikaza, Bwana atakutembelea na utacheka. Maana Mungu ni mwema siku zote, na katika msimu ambayo amepanga, yeye huwatembelea wale anaowapenda na anabadilisha hali zao kuwa bora. Wale walikuwa katika gereza anawafungua. Alimtembelea Baraba. Baraba akiwa gerezani akamwambia be free. Baraba alikuwa anyongwe. Ile kifo Yesu alikufa, Baraba angelikufa. Baraba mwizi. Lakini Baraba akatoka akaenda akafurahi. Sema Bwana Yesu, nitembelee, badilisha mazingira yangu, badilisha hali zangu. Alimtembelea mtu mgonjwa aliyeishi pale kwenye birika 38 good years, na ugonjwa miaka 38. Akamuuliza, wataka kuwa mzima? Akasema sina mtu wa kuniingiza ndani ya maji. Akamwambia, chukua godoro lako na uende. This is my prayer. The Lord will visit you very soon. Na atabadilisha hali zako kutoka kwa uchungu na ufurahi, kutoka kwa ukame na ajaze hazina zako, kutoka kwa kutembea kwa miguu na akupatie maisha mazuri, kutoka kwa rendo. Ningekuwa narusha imeni kama mara 20 safari moja, kutoka kwa rento na unaishi kwa bangalo ya kwako, kutoka kwenda na tuktuk uende na helikopta ya kwako. Kuna mtu anaambia pastor, helikopta hawa wanaenda nazo, hawakuzaliwa nazo. Amen. Tukuone tu ukiwa na 35 years unaenda na papa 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 papa. Tukiongeanga tukisema ulichimba wapi, Mungu ashakubariki na akishakuinua hatutakushusha. Bwana akutembelee. Alimtembelea Rebeka kienda kulisha ng'ombe. Rebeka akiwa anateka maji akaona mtu anamwambia, how are you? Rebeka akasema, I'm fine. How do you do? Akamwambia, I'm doing good. Tunaambia amina. Akamuuliza, je, nikusaidie kulisha ng'ombe maji? Akasema, hey, lisha maji ng'ombe. Eliazari akaangalia akasema, ehe. Rebeka hakujua ni wakati wake wa kutembelewa na kuolewa katika familia ambaye Mungu anaipenda. Na ikawa hivyo. Bwana akutembelee. Sema Bwana Yesu, nitembelee. Amen. Mwezi huu atakutembelea Bwana wewe na watoto wako, na atawatendea miujiza, atawatendea ishara, atatembelea boma lenu na atenda ishara katika maisha yako. Na Bwana ataweka baraka juu ya maisha yako siku za mwaka huu. Naomba usimame kwa miguu yako na umwambie Bwana, vile ulimtembelea Zakaria na Elizabeth, vile ulitembelea Abrahamu na Sara, vile ulitembelea Isaka wakati wa ukame, vile ulimtembelea mwanamke Msamaria, vile ulimtembelea yule mtu aliyegonjeka miaka 38. Hawa watu wote, Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego, Daudi akilisha kondoo ukamtembelea na ukabadilisha historia yao. Pia nami nangojea vile ulikutana na Yakobo na ukabadilisha maisha yao kutoka chini na ukapandisha juu, kutoka kwa aibu na ukafanyia mazingira mema. Bwana, nibadilishie maisha. Mwambie Bwana na kungoja katika maombi. Just lift up your hands and begin to pray as you lift up your hands. Mwambie Bwana, visit our church, visit us as we pray this year, this month. Turn our situation around. Mwambie Bwana, badilisha maisha yetu yawe bora kuliko hapo mwanzo. Tutembelee, ulimtembelea Yusufu Akiwa gerezani ukabadilisha maisha yake kutoka kuwa mtumwa ukamfanya kuwa mtu wa baraka katika nchi ya Egypt nyakati zile. Nami naamini ya kwamba ninapokutafuta, ninapokungojea, ninapoomba, ninapolitukuza jina lako, naamini ya kwamba siku za hivi karibuni mambo mema unaenda kuyatenda maishani mwangu, unaenda kuwatendea watoto wangu, unaenda kunibariki. Nimeanza katika kung'ang'ana kama Abrahamu, sikuwa na jina nzuri, sikuwa na afya, sikuwa na tabasamu, lakini sitamaliza katika kung'ang'ana kama mtumishi wako. Nitamaliza na baraka na wingi wa vitu na jina kubwa na upako na heshima katika nchi ya walio hai. Ninakuomba Bwana, unitembelee katika season hii ya mwaka, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ni asante jioni ya leo kwa ajili ya kila mmoja aliyeingia katika maombezi haya, kama vile ulivyowatembelea watumishi wako na watakatifu wako katika neno lako nyakati zile. Naamini ya kwamba msimu huu utatutembelea na kubadilisha mazingira yetu na kutana na maisha yetu na kutuinua kutoka chini hadi juu. Wale wanaomboleza hawataendelea kuomboleza, wale wako gerezani hawataendelea kuwa kifungoni, wale walio katika hali ya aibu utawafanya kutabasamu, wale ambao milango yao imefungwa utawafanyia milango kuwa wazi na mbingu zao kuwa wazi, na wao watalitukuza jina lako siku zote za maisha yao. Pokea utukufu na sifa jioni ya leo, maana umetenda. Kwa jina la Yesu tumeomba, na kila mtu aseme amen.